Vitongoji mwaka 2024 vitaongozwa na Chadema. Kufanikisha hilo, kila kona ya nchi yetu uelekeo ni kwenda kujiandikisha, tukajiandikishe kwenye daftari la mkazi. Vijana wenzangu wameachwa nyuma kimaendeleo. Tunakabiliwa na ukosefu wa ajira, huduma duni za afya, elimu iliyokuwa chini ya kiwango. Bila utekelezaji wa vitendo, tunaona serikali imekuwa ikitoa ahadi tupu. Surat Ash-Shura 42:38 inasema, na wale ambao huitikia wito wa Mola wao na kusimamisha sala, na mambo yao yanaamuliwa kwa kushauriana kati yao, na kutokana na tuzuku hutoa. Qurani tukufu kwa namna moja ama nyingine inahamasisha mashauriano. Aya hii inatufundisha umuhimu wa kufanya maamuzi kwa pamoja na kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wa kuchangia katika uamuzi utakaoamua hatima ya taifa letu. Tukajiandikishe tuamwage. Ndugu zangu, jiandikishe tuamwage. Tukikosa kujiandikisha tutakosa nafasi ya kuamua hatima yetu. Tumeona athari za kukaa kimya na kutoridhika na hali ilivyo. Huu si wakati wa kuogopa. Tenda, jiandikishe tuamwage. Hatima ya maendeleo yetu inategemea kura zetu. Kumbuka, bila ya kura hatuwezi kuwa na sauti ya kweli. Sasa ni zamu yetu vijana kuamua hatima ya nchi yetu. Jiandikishe tuamwage. Ni kwa njia ya kura tu ndipo tutakapoweza kubadili hali ya mambo na kuleta mabadiliko. Tuwe sehemu ya suluhisho. Jiandikishe tuamwage ni muhimu zaidi kuliko wakati wowote ule. Tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe. Ushindi wa serikali za mitaa ni ngazi muhimu sana katika ushindi wa uchaguzi mkuu. Mwanafalsafa wa masuala ya siasa Michael Gobel aliwahi kusema, whoever conquers the street can conquer the state. Yeyote anayeweza kuushinda mtaa anaweza akashinda serikali. Uamuzi wa sasa wa kwenda kujiandikisha ni muhimu sana kwa sababu utakwenda ukaamue ushindi wetu katika serikali kwa maana ya mwaka 2023. Hii inamaanisha kuwa ushindi katika ngazi ya mitaa ndiyo silaha ya ushindi wa jumla kwenye uchaguzi mkuu. Tukiwa na viongozi kwenye ngazi za vijiji, mitaa na vitongoji wanaotetea maslahi ya wananchi, itakuwa rahisi kushinda kwenye uchaguzi wa kitaifa. Viongozi wa mitaa ndio wanapewa jukumu la karibu kusimamia maendeleo ya wananchi, na wao ndio huweza kupeleka ujumbe mabadiliko kutoka jamii kwenda kwenye ngazi za juu. Hivyo jiandikishe tuamwage ili tushinde kwenye ngazi zote za uongozi. Ndugu waandishi wa habari, kimkakati serikali iliamua kutengeneza confusion kwamba wakati mikoa mingine inaboresha daftari la kudumu la mpiga kura, ilikuwa rahisi tu kuunganisha daftari la mpiga kura na daftari la mkazi. Kwanza kuokoa gharama, pili kuokoa muda, na tatu kuondoa confusion kwa wananchi. Maeneo mengi watu wanaamini kwamba akiandikishwa kwenye daftari la kudumu la mpiga kura akapata na kipalata chake, basi hicho kipalata kinampa haki ya kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kijiji na vitongoji, kitu ambacho sio kweli, sio kweli. Daftari la kudumu la mpiga kura ambalo lina kipalata cha Tume Huru ya Uchaguzi, ile ni kwa ajili ya kumchagua diwani, mbunge na rais. Lakini serikali za mitaa huku tunatumia daftari la mkazi. Sasa serikali ilifanya purposely kabisa, kimkakati kabisa, kuleta confusion katika jamii kwamba mikoa kama ya Mwanza, kama Simiyu, mwezi uliopita ndio walikuwa wanaandikisha daftari la kudumu la mpiga kura. Then mwezi mmoja baadaye Wanaambiwa rudini mkajiandikishe tena kwenye daftari la mkazi. Walifanya hivyo kwa sababu kwa miaka miwili wao waliandikisha wanachama wao. Waliandikisha wanachama wao ili wakati wa kuandikisha kwenye daftari la mkazi, kwanza serikali isitoe elimu kwa uraia, isitoe elimu ya uraia kwa wananchi, ili waendelee kuamini kwamba wakiwa na kiparata watamchagua mwenyekiti, wakati wao internally wamewahamasisha wanachama wao wajiandikishe. Walipita miaka miwili wanajiandikisha, alafu mwisho wa siku wanaitumia ile orodha kumpa mwandikishaji kwamba andika na watu hawa. Sisi tumesema tunabana kona hadi kona. Tumeweka mawakala nchi nzima kwenye vituo vya kujiandikishia, na mawakala wetu wanapofunga hesabu wanafunga na maafisa wa serikali. Tuliandikisha mtu mmoja mpaka mtu wa 75 anaitwa John Justin Pambalu. Kesho tutakapoanza tunaanzia 76, huku wajana akiwa ni John Justin Pambalu, ili tusiwape fursa ya usiku wa manane kuandika majina hewa yatakayokuja kutumika kuwachagua viongozi wa serikali ambao hawana ridhaa ya wananchi isipokuwa janja janja ya watawala na mifumo yao. Kwa hiyo mwaka huu tunakaba kila eneo. Tumekuwa na mawakala maeneo yote ambao watasimamia zoezi hili la uandikishaji, licha ya mikakati ya kutoapisha mawakala wetu. Naona kilichotokea Arusha, wanaambiwa nenda kwa msimamizi wa uchaguzi, mara nenda kwa msimamizi msaidizi, mara nenda mahakamani, kucreate tu shida ili watu wasiwe na mawakala. Tumefanikiwa kuwa na mawakala, tunasimamia zoezi kwa sababu uandikishaji ndio nyenzo muhimu sana ya kuwapata wapiga kura sahihi watakaochagua viongozi watakaoleta mageuzi kwenye nchi yetu. Sio hawa walioshindwa kukabili utekaji, sio hawa walioshindwa kukabili mauaji ya raia, sio hawa ambao wameleta ugumu wa maisha, sio hawa ambao wameshindwa kutoa ajira kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa vijana wa nchi yetu. Ndio maana tunasema katika uchaguzi huu ni jiandikishe tuamwage. Vijana wenzangu, hatuwezi kuendelea kuishi katika mfumo ambao hautupi haki zetu. Hatuwezi kuendelea kukubali kuwa walengwa wa siasa za udhalimu. Sisi ni vijana wa taifa hili na hatima yetu iko mikononi mwetu. Jiandikishe tuamwage. Kura yako ni silaha yako. Tujitokeze kwa wingi kupiga kura hapo mwezi ujao, tutaleta mabadiliko tunayoyataka katika taifa letu. Ni muda wa kuchukua hatua. Jiandikishe tuamwage. Hii sio tu kauli mbiu, ni mwito wa mabadiliko ya kweli. Umoja wetu utaleta mabadiliko, sauti zetu zitabadilisha taifa hili. Tupambane, tusikate tamaa, na zaidi ya yote jiandikishe tuamwage. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza, na nyinyi waandishi wa habari mkitoka hapa mkajiandikishe tuamwage. Asanteni sana.
Asante. Bila shaka huo ndio ujumbe wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Kwa hiyo sasa tutaruhusu maswali kama ambavyo amezungumza, amesema mwaka huu tunakaba mpaka penalty. Sasa mwenye swali karibu. Mwandishi yoyote mwenye swali karibu. Karibu.
Naitwa Raidhani wa Jambo TV. Mimi nitakuwa na maswali mawili.
Karibu.
Swali la kwanza, pamoja na hamasa ambayo ni jambo zuri ambalo mmelifanya kwa ajili ya kuhamasisha vijana, lakini kuna kauli mmetumia kwamba watake wasitake, huu mwaka serikali za vijiji vitongoji zitaongozwa na Chadema. Kama tunaamini kwenye masuala ya haki, misingi ya demokrasia na uhuru wa watu kufanya maamuzi, kwa nini mtumie kauli ya watu watake wasitake? Tafsiri yake ni nini? Kwamba ikionekana wananchi wamechagua watu wengine kuwaamini na sio Chadema, nini ambacho mtakifanya? Na muone kauli hii sasa inahamasisha inatoka nje kabisa ya misingi ya jambo lenyewe, kwa maana ya haki, sheria na demokrasia na watu kufanya kile ambacho wanakiamini. Lakini jambo la pili kwenye hilo ni kwamba muone kauli hii mnatengeneza mazingira ya kuchochea chuki na misingi ya watu kuaminisha kutokubaliana na matokeo siku ya mwisho, hata yakiwa hayajao upande wao, hasa upande wa Chadema kama ambavyo nyinyi mnaamini. Hilo swali langu la kwanza.
Lakini swali la pili, jana tulikuwa na presi kama hiyo ambayo iliitishwa na chama kingine cha siasa, na sio dhambi kusema ACT Wazalendo walipitisha presi ya namna hiyo, katibu mkuu, lakini wao walilalamikia misingi ya namna zoezi lenyewe linavyokwenda kuelekea siku ya leo, wakisema ya kwamba bado wanaamini kwamba vyama vya siasa havijashirikishwa ipasavyo na kuna songo mbingu ambazo wanaamini wakati mwingine hazijakwenda sawa sawa. Tathmini yenu nyinyi kama BAVICHA ama kama Chadema ikoje kuhusiana na mchakato wenyewe kabla ya leo, namna mambo yanavyokwenda, kwa maana wale watu wenu mawakala na vitu vingine kama hivyo, kuna usumbufu wowote ama kuna sehemu yoyote mmeona kuna tatizo, na kama mmeona hilo lipo kwenye eneo gani na nini tufanye tutoke ili tuweze kuwa na uchaguzi ambao uliokuwa mzuri zaidi katika engo hiyo? Hilo jambo langu la pili. Swali la tatu ambalo naweza nikaliuliza ni kwa muda mrefu mmepiga kelele na mmeuaminisha umma ya kwamba TAMISEMI kupitia vyanzo mbalimbali, nyinyi wenyewe BAVICHA na chama kwa ujumla wake, ni kama mlikuwa mkubaliani na TAMISEMI kusimamia uchaguzi, lakini mpaka wakati huu tunapozungumza ndio TAMISEMI ambayo anainjinia jambo lenyewe na atalipeleka mpaka hatua ya mwisho. Kwa maana nini? Misimamo ile ya kutoiamini TAMISEMI sasa imeondoka. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba TAMISEMI ni chombo sahihi na kitakwenda kusimamia uchaguzi huu kwa uhuru na haki. Asante.
Asante. Mwingine mwenye swali?
Ya, naitwa Khalid Jarufu, natokea Mwanaafrika TV na maswali kadhaa hapa matatu.
Kadhaa mangapi kamanda? Karibu kwa kifupi.
Okay, swali langu la kwanza Mwanaafrika TV.
Unatokea.
Swali langu la kwanza ni kwa namna gani Baraza la Vijana BAVICHA linajiandaa kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa, hasa kwenye upande wa vijana, na ni mfumo gani utatumika kuwapata vijana sahihi ilhali kwenye matawi hamuonekani? BAVICHA mara nyingi tumeona kwenye ngazi ya wilaya, ila kwenye matawi kidogo naona elimu kidogo haifiki. Swali langu lingine ni tuliona siku ambayo Chadema ilitangaza maandamano na vijana wa Chadema waliweza kukamatwa, baadhi ya wanachama waliweza kukamatwa. Sasa swali langu, je, ni kwa nini mwenyekiti wa BAVICHA hakuhusika kupromote yale maandamano? Swali langu la mwisho ni elimu gani ambayo mnaitumia kufikisha kwa wananchi? Maana tunaona vyama vingine vinatoa elimu sasa hivi kuhusiana tukielekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Elimu gani ambayo mnaitumia kuifikisha kwa wananchi ili watambue umuhimu wao na haki katika swala la kuchagua kiongozi aliye bora katika nchi?
Asante. Swali jingine? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ukimya huu bila shaka hakuna swali nyingine. Karibu kwa ajili ya kujibu maswali.
Asante. Naanza na swali la kwanza la maandamano. Swali la maandamano tutalizungumza baada ya watu kuwa wamemaliza kujiandikisha. Leo ajenda yetu ya kwanza, watu wakajiandikishe. Kwa hiyo tusidivert message. Our main message today, watu wakajiandikishe. Kwa hiyo baada ya watu kuwa wamejiandikisha, tutarudi tujadiliane juu ya jambo hili. Mnatumia njia gani kupeleka elimu kwa umma? Mmeona kanda yetu ya Nyasa, Victor Baleke, mwenyekiti wetu wa vijana, ameongoza operation ya mikutano ya hadhara kwenye kanda yake kuhamasisha. Tunatumia mikutano ya hadhara. Mmeona hapa Ubungo hapa. I mean hapa Kinondoni hapa na Ubungo pia, wenye viti wetu wa mikoa wa vijana wametumia PA, wanazunguka mitaani. Leo tutakapoondoka hapa, kuna timu itakayoongozwa na mwenezi wa vijana taifa Twaha Mwaipaya kuingia mitaa yote ya Temeke, kwenye mabodaboda centers, maeneo kote ambako wanakusanyika vijana, kwenye maeneo ya kumbi za mipira na kadhalika. Kwa hiyo tunatumia mikutano ya hadhara, tunatumia mitandao ya kijamii, tunatumia local radios, tunatumia television. Every opportunity inayopatikana sisi tumejiandaa kuitumia hiyo kuwaeleza kwamba vijana wakajiandikishe. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Tutatumia elimu, tutatumia mitandao ya kijamii, ndiko vijana wetu waliko. Tutatumia mtandao wetu wa vyuo vikuu, vyuo vya kati na elimu ya kati kwa maana ya CHASO, Chadema Student Organization. Tunatumia organ zote hizo kwa ajili ya kutoa elimu ya kwenda kujiandikisha. Mnajiandaaje BAVICHA? Tunawaona ngazi ya matawi tu, ngazi ya wilaya, matawi hatuyaoni.
Tofauti na miaka mingine, baada ya zoezi la grassroots fortification, tumekuwa na operation inayoitwa grassroots fortification. Bahati nzuri haikuwa popular sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu it was an internal strategy ya kurecruit vijana na wanachama wengine wa malika mengine. Kwa hiyo katika hatua ya sasa vijana imekuwa na foundation nzuri sana kwenye grassroots, na hilo utaliona kwenye uchaguzi huu. Utaliona kwenye uchaguzi huu. Uchaguzi wa mwaka huu zaidi ya 50% ya wagombea watakuwa vijana. Watakuwa vijana katika ngazi ya uwenyekiti wa mitaa, vitongoji na vijiji na wajumbe wao. More than 50% watakuwa ni vijana. Sisi tuna database yetu, database ambayo mpaka tunafikia juzi kufanya sum up ya kuangalia vijana ambao wamejitokeza kugombea katika nafasi mbalimbali, kulikuwa na vijana takriban 150,000 ambao ni watiania kugombea kura ndani ya chama kwenye hatua ya michujo. Kumobilize vijana zaidi ya 150,000 wagombee vijiji, vitongoji na vijiji ndani ya chama kwa maana ya mchakato wa kura za maoni, haikuwa kazi ndogo, haikuwa kazi ndogo hata kidogo. Ilikuwa ni kazi kubwa iliyotugharimu muda na vijana wenzetu wengine ambao wameaminiwa na chama kuendesha program mbalimbali. Mimi nilikuwa kusini, Mheshimiwa Kaunya yeye alikuwa kanda ya Nyasa, Sosopi ambaye amekuwa mwenyekiti wetu wa vijana mstaafu alikuwa kanda ya kati. Tumetumia fursa hiyo kuweza kuwahamasisha vijana kuweza kujiandiki, kuaspire kuwa watiania kwenye kugombea nafasi mbalimbali. Tutaishangaza dunia awamu hii kwa namna ambavyo vijana wamejitokeza kugombea katika nafasi mbalimbali. Mmesema hamuiamini TAMISEMI. Sasa TAMISEMI ndio inasimamia uchaguzi. Je, mmerudi kuiamini TAMISEMI? Tuna kesi iko mahakamani. Tuna kesi iko mahakamani ambayo imefunguliwa na wanaharakati, na sisi Chadema tunaunga mkono, BAVICHA tunaunga mkono initiative hizo. Kwa hiyo wakati tunaendelea na mashauri yetu mahakamani, vile vile tunaendelea na maandalizi ya uchaguzi. In case mahakama itatoa ruling kulingana na mahitaji ya umma kwamba tume huru ya uchaguzi kama ilivyofanyiwa amendment kwenye sheria, tume ndio isimamie uchaguzi, tutashukuru. Tutashukuru. Lakini hata wakiamua kuja kwa staili nyingine, hawa tunalala nao namna yoyote ile. Tukishinda mahakamani itakuwa jambo jema zaidi. Sitaki kutabiri matokeo ya mahakama kwa sababu ya mahakama zetu za Tanzania zinajulikana, lakini ikitokea mahakama ikafanya ruling ambayo itakuwa ni hitaji la Watanzania, itakuwa bora zaidi. Lakini hata kama mahakama isipofanya hivyo, mwaka huu tumeamua hatuwapi nafasi, tutakwenda nao hivyo hivyo. Amenieleza ndugu yangu hapa kwamba zoezi alijakuwa shirikishi sana. Msitegemee zoezi hili litakuwa shirikishi sana, kwa sababu rais wakati anamteua Mchengerwa ambaye ameoa binti yake alimwambia, nimekuteua wewe kwa sababu una kifua kipana, utusaidie kwenye uchaguzi. Sasa rais hajamtafuta mtu mwenye integrity ya kusimamia uchaguzi, ila alitafuta mtu mwenye kifua kipana na akawa ni mkwe wake Mchengerwa. Kwa hiyo msitegemee sana huyo mwenye kifua kipana kwa mujibu wa rais kwamba atatenda haki sana. Lakini haki haijawahi kutolewa kwa kubembelezana. Haki inatolewa kwa kuamua kuwa committed na kuforce mabadiliko. Kwa mantiki hiyo basi, iwe Mchengerwa atakuwa fair, iwe Mchengerwa hatakuwa fair, vijana wa awamu hii tunasema watake wasitake, haki itatendeka. Ama wanalia ama wanacheka, haki itatendeka.
Kauli ya watake wasitake, mbona ni kama vile kauli inayolazimisha. Mabadiliko yanaletwa kwa umma kulazimisha, ama watawala wanataka mabadiliko ama watawala hawataki mabadiliko. Sasa mabadiliko tunayoyataka si hayategemeani na umma, na dola inataka nini. Eti wakitaka watatupa, wasipotaka watatupa. Sisi tunasema watake wasitake, mabadiliko ni lazima. Na tunajiamini nini? Tunajiamini kwa sababu tunazungumza mambo ambayo yanagusa umma na ni hitaji la umma. Walatini wanasema vox populi vox dei, yaani sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo ama wanataka ama hawataki, as long as tunajua umma unataka mabadiliko, ni ama wanataka ama hawataki, tutawaondoa kwenye serikali za mitaa kidemokrasia. Ama wanataka ama hawataki, Rais Samia hawezi akawa rais baada ya 25, maana ataondolewa